Missing the Night, kupotea kwa usiku, sehemu yetu ya tatu. Ninaitwa Oscar Sauro, natokea hapa hapa Dayo Media. Ni kuombe uweze kusubscribe chaneli yetu ya Dayo Media ili kuweza kupata maudhui yote ambayo tunakuwa tunayaweka katika chaneli yetu. Sehemu yetu ya pili tuliishia pale ambapo nafsi yangu imeenda upande wa pili, na nilikuwa sijajua nini ambacho kinachokuwa kinaendelea katika ulimwengu wetu wa kawaida, kwa sababu mwili wangu umebaki maeneo yale, lakini nafsi yangu ndiyo imekuja upande wa pili. Mimi nilikuwa niko tofauti na wale wengine wote ambao nimewakuta maeneo yale, kwa sababu wale wako na nafsi alafu pia wako na mili yao. Hauwezi ukaamini. Baada ya kukaa kwa muda mchache tu, nilipokea tena wageni wengine watatu ambao hao wametoka moja kwa moja katika kijiji chetu, lakini sikuweza kumuona mtu yeyote ambaye alikuwa anawaleta hao ndugu. Watu wote ambao walikuwepo maeneo yale, alikuja mtu mmoja ambaye yeye alikuwa amevalia mavazi mwili mzima, alikuwa haonekani, alikuwa akionekana macho tu. Hatimaye walitokea na watu wengine tena watano ambao hao watu walikuja na kitanda, walikuja na kamba. Baada ya hapo walianza kumfunga kamba mmoja baada ya mwingine, hatimaye wanakata ulimi wake. Hatimaye wakimaliza wanaenda kwa mtu mwingine, wanakata ulimi wake, wanaenda kwa mtu mwingine, wanakata ulimi wake, mpaka watu wote ambao walikuwepo maeneo hayo wote walikatwa. Lakini mimi sikuweza kukatwa kwa sababu sikuwa na mwili wangu, bali mwili wangu ulikuwa huko dunia ya kawaida. Kule mimi nilikuwa nina nafsi tu, hawakuweza kunifanya kitu chochote. Hakika mateso mazito. Wale ndugu, chakula chao walichokuwa wakipewa ni pumba na nyama za watu. Hakika yalikuwa ni mateso mazito. Hakika kila mmoja alilia na kila mmoja alitamani labda huenda angepoteza maisha tu. Baada ya wiki moja, hakika kule tukageuka kama kijiji, maana yapata sasa tuko watu zaidi ya 200. Watu wote wanachukuliwa moja kwa moja katika kijiji na kuletwa maeneo yale. Lakini sasa sijajua wanakijiji wenzangu wanaishije maeneo hayo, wanapateje mateso, sijajua. Lakini kilichoniuma mimi zaidi ni kumuona ndugu yangu mdogo wangu niliyekuwa nikimpenda Sara, naye pia ameletwa maeneo hayo, anakatwa ulimi. Ninashuhudia kwa macho yangu mwenyewe. Anarishwa pumba, nashuhudia mwenyewe. Anarishwa nyama za watu, nashuhudia mwenyewe. Ananitazama upande wa pili, kaka nisaidie. Lakini sasa sina uwezo wa kuweza kumsaidia kwa sababu mimi mwili wangu umebaki upande wa pili. Huku niliko niko nafsi tu. Kiukweli ninashindwa kumsaidia mdogo wangu Sara. Analia usiku na mchana, kaka nisaidie, kaka niokoe. Nahitaji kwenda kumuona baba, nahitaji kwenda kumuona mama, nahitaji kwenda kumuona dada yangu. Lakini sasa rahasha, ninashindwa kwa sababu sina uwezo wa kuweza kumsaidia. Hakika nami pia nabaki kutazama tu, nabaki kulia tu, nabaki kuhuzunika tu, nabaki kupata manunguniko. Hakika ndugu zanguni, tumegeuka. Watu wote wamekuwa na maswaiba. Watu wote vyakula vyao vimekuwa ni nyama za watu pamoja na pumba. Tunakula asubuhi, wanakula mchana, wanakula usiku, lakini kinywaji chao ni damu za watu. Hakika ni mateso ambayo walikuwa hawajazoea kama binadamu wa kawaida. Hatukujua ni nani aliyekuwa anawaleta wale watu. Hatukujua na alikuwa na dhamira gani, alikuwa na lengo gani. Hakuna mtu yote anayeweza kupata majibu sahihi. Baada ya kuwa nimekaa takribani mwezi mmoja sasa, mwili wangu unagoma kuleta maeneo haya, maana katika ule mwili wangu Hakika waliweza kuweka mazindiko maeneo hayo, na mazindiko hayo uliweza kuufanya mwili wangu usiweze kufuata nafsi yake iliko. Yule mtu alikuwa akifika kwenda kuchukua mwili wangu anashindwa. Alijaribu mara ya kwanza akashindwa, akajaribu tena akashindwa, akajaribu tena akashindwa. Baada ya kuona kwamba nimekaa maeneo yale ninamuumiza kichwa, aliamua kuchukua nafsi yangu na kuweza kuirudisha duniani. Ghafla siku ya Jumatano ambayo ilikuwa ni baada ya mwezi mmoja na nusu kupita, na ndipo pale mimi sasa ninapozinduka. Lakini nakuja kuzinduka nakuta kijiji kimeharibika, nakuta watu ni wachache, nakuta kila mtu anamuogopa mwenzake, na hata mimi mwenyewe niliyeweza kuzinduka maeneo hayo, hakika kila mtu aliweza kuniogopa. Kila mtu alikimbilia katika nyumba yake na alienda kujifungia maeneo hayo. Nami pia niliamua kukimbia nisijue wapi kwa kuweza kuelekea. Ninaomba tuweze kuishia hapa katika hatua yetu ya tatu. Tukutane katika hatua ya nne, tujue ni nini ambacho kitapata tokea katika simulizi yetu safi ya Missing the Night, kupotea kwa usiku. Asante.